Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha maslahi ya walimu ili kuongeza motisha na mazingira bora ya kufundishia. Dr. Mwinyi amesema hayo baada ya kuzindua rasmi chuo cha ualimu cha Nkrumah kilichopo Mfenesini mkoa Mjini Magharibi Unguja. Ameeleza kuwa serikali ina dhamira ya dhati na mikakati ya kuimarisha sekta ya elimu ili mafanikio yanayopatikana sasa ya ongezeko la ufaulu wa wanafunzi katika ngazi mbalimbali yawe ya kudumu. Rais Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa azma ya kuirejesha chuo hicho ambacho kilikuwa chimbuko la umahiri na uandaaji wa walimu bora Zanzibar ina lengo la kuzalisha walimu wabobezi, weledi na wenye maadili katika ufundishaji. Akizungumzia changamoto na uhaba wa walimu, Dr. Mwinyi amesema serikali imetoa ajira mpya za walimu 5265 ili kupunguza changamoto hiyo.
Serikali imezingatia kwa kiasi kikubwa maslahi ya walimu kwa kuendelea kuwapandisha madaraja ya mishahara kulingana na mwongozo wa kiutumishi. Aidha, hivi karibuni walimu wakuu wameanza kupokea posho zilizoboreshwa, jambo ambalo ni sehemu ya jitihada za serikali za kuimarisha maslahi yao. Serikali itaendelea kuimarisha maslahi ya walimu, kwani tunatambua uzito wa kazi zenu na kuthamini mchango wenu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Sote tunashuhudia matokeo mazuri ya juhudi za walimu kwa kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya taifa. Kwa kuwa chanda chema huvishwa pete, serikali itaendelea kuchukua hatua za kuzidi kuimarisha maslahi ya walimu ili kuwaongezea motisha na kuwawekea mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi.
Ameeleza kuwa serikali inaendelea kuimarisha miundombinu sekta ya elimu kwa kujenga skuli za kisasa, maabara, maktaba na madahalia ili kuwawezesha wanafunzi wengi zaidi kusoma katika mazingira bora. Mapema Rais Dr. Mwinyi amezindua mtaala maalum wa vyuo vya ualimu Zanzibar pamoja na kupokea nishani maalumu iliyotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa heshima na kumuenzi aliyekuwa mkuu wa kwanza wa chuo cha ualimu Nkrumah, hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Nimefarijika sana kuona kuwa maagizo tuliyowapa Wizara ya Elimu yametekelezwa ndani ya muda mfupi, na leo sote tumekuwa mashahidi wa hilo. Napenda niushukuru tena uongozi wa Wizara ya Elimu kwa kusimamia utekelezaji wa pendekezo na ombi hili la wadau wa elimu na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Chuo cha Ualimu Nkrumah sasa kinarudi tena kwa mwelekeo mpya unaozingatia umahiri na mabadiliko ya ulimwengu kwenye nyanja ya sayansi na teknolojia. Chuo hiki kinaanzia hapa Mfenesini kwa muda. Serikali tayari imeshatenga eneo mahususi la ujenzi wa chuo cha kisasa cha kudumu huko Dole, ambako chuo hiki baadaye kitahamia huko. Ujenzi wa chuo hicho unatarajiwa kufanyika kwa ushirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini kupitia shirika lake la maendeleo KOICA. Nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini kwa kuendelea kushirikiana na sisi katika sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya elimu.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amesema kurejea kwa chuo cha ualimu Nkrumah ni utekelezaji wa maono ya ujasiri ya Rais Dr. Mwinyi ya kuona umuhimu wa chuo hicho katika kuimarisha sekta ya elimu na kuandaa walimu wenye ujuzi na maadili.
Tunashukuru sana BADEA, lakini tunaishukuru serikali yako kwa kukubali miradi hii ya kuwawezesha wanafunzi wa kike. Mheshimiwa, skuli hii ni ya muda kwa ajili ya chuo cha Nkrumah, na kama ambavyo umetuelekeza, kampasi ya kisasa ya chuo cha ualimu Nkrumah itajengwa katika eneo la asili lililoasisiwa mwaka 1924 kule eneo la Dole. Mheshimiwa, tunakushukuru, eneo umeshatupa Wizara ya Elimu kwa ajili ya kujenga kampasi hiyo, lakini kwa umuhimu wa chuo hichi, kama ripoti mbalimbali za kitaalamu zilivyotaka kirejeshwe Zanzibar chuo cha ualimu, ukasema ni vyema kwa njia yoyote kile tukianzishe, na imebahatika skuli hii mpya ambayo leo naizindua, tutakuwepo hapa kwa muda. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Akiwasilisha taarifa ya kitaalamu ya ujenzi wa chuo hicho, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Hamis Abdullah Said, amesema mradi huo umegharimu shilingi bilioni 10.9 na umejengwa na kampuni ya kizalendo ya Quality Building Construction. Aidha, chuo hicho kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 810 kwa wastani wa wanafunzi 45 kwa kila darasa.
Hichi kitajikita zaidi katika elimu ya kidijitali ambapo taaluma ya elimu ya ualimu itachanganywa na teknolojia za kisasa, Mheshimiwa, kama ulivyoona madarasani, ili kuhakikisha walimu wetu wanakuwa wabunifu, wenye ujuzi wa kidijitali na wanaendana na mabadiliko ya haraka yanayotokea katika sekta ya elimu duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, chuo hiki kitatumia majengo haya matano ya skuli ya kisasa Mfenesini kwa muda. Majengo haya yamejengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani BADEA. Ujenzi huu unajumuisha madarasa, nyumba za walimu, dakhalia za wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na mkahawa. Kazi ya ujenzi imefanywa na kampuni ya Quality Building Construction ikisimamiwa na Architect Fatma Isakara na kusimamiwa na kampuni ya Akes Africa. Mheshimiwa, kampuni zote hizi ni za Tanzania. Na gharama za ujenzi wa majengo yote ni shilingi bilioni 10.9 kwa ujumla wake kwa mujibu wa mkataba.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.